Leo tuanze na swali jepesi kabisa. Umewahi kutoka ukaenda kukaa sehemu, ukaachana na simu yako au na kitu chochote, then ukakaa silent kwa dakika 10-20? Umewahi kufanya hiko kitu? Huwaga kinatokea nini? Unaweza? Au ukiwa mbali na simu yako ni kitwetwe, MB zikikuishia unachanganyikiwa, ukiwa mbali na fulani kichwa kinauma. Okay, hiyo ni dalili kubwa sana ya stress. Kwa hiyo hapa nitakwambia njia kuu nne tu ambazo zinaweza kusaidia kabisa kupambana na stress. Ya kwanza ni kufanya mazoezi. Mazoezi haijalishi namna gani. Kitu chochote ambacho kinahusisha mwili wako kuwa active kwa zaidi ya nusu saa walau mara tatu kwa wiki, tunahesabu kama mazoezi. Kuruka kamba, kutembea, watu ambao wanaweza ku lift weights, yoga na vitu vingine. Kitu cha pili ni kufanya meditation. Meditation ni neno pana kidogo, lakini kwa kifupi ni kutafuta sehemu tulivu, unakaa, unatafakari. Yani unatuliza kichwa, unafikiria kitu gani ambacho, yani ruhusu akili yako iwe free, iweze kuleta mawazo yoyote ambayo yapo yanakutatiza. Then pangua moja moja moja. Toa ili kija ili, toa ili kija ili, toa, yani yajaji, yape lije kama swali, lipe jibu, liruhusu liende. Lije kama swali, lipe, utajikuta unakuwa comfortable baada ya kumaliza zoezi hilo. Jianza, unaweza kuanza kwa dakika 3 5, sawa. Kitu cha pili ni kupractice mindfulness. Kivipi? Yani kuwa available, be present kwenye ile sehemu ambayo hupo. Kama upo sokoni, basi waza kuhusu sokoni. Kama upo labda mazoezini, waza kuhusu mazoezini. Sio uko mazoezini au uko let's say na friends umeshika simu na chat. Upo kwenye daladala, badala ya kuenjoy kuangalia magari na vitu kama hivyo, wewe umekomaa na simu lako then umeweka earphone. Hii inaweza kuwa kudouble stress zako, wala haikusaidii. Utajikuta kila muda unakimbia kwenye hiyo roller coaster ambayo huwezi kuimaliza. Kitu cha tatu ni kufanya deep breathing. Hii mara nyingi huwaga ni nzuri hasa kwenye kipindi ambacho unakuwa kwenye stress, yani tit for tat. Let's say umekutana na situation ambayo right on the spot unakuwa let's say attacked. So unakuwa unavuta hewa kwa kutumia pua ya kutosha, then baada ya muda unaihold, alafu unaiachia kwa mdomo taratibu, sio kufunga mdomo taratibu kama unapuliza, something like that. Hatuwezi kukubaliana kama una stress, lakini jaribu kufanya hii technique kwa muda fulani, sio haraka haraka, na majibu yake utaniambia. Hii ni SwahiliMedics. Mpaka wakati mwingine,